Leo tuna ni kumbukumbu ya muasisi wetu, mzee wetu, Mzee Karume, na kwa kumbukumbu sahihi ndiye alijenga jengo la Yanga na Simba. Kwanza alionyesha jinsi gani ni kiongozi ambaye anathamini timu zote na anathamini michezo kwa ujumla wake, na ni kiongozi ambaye anathamini pia kila ambacho kila mmoja analeta kwa umoja wetu. Kwa hiyo mimi ni wasii, sasa wameshajengewa majengo, tukatafuta sasa viwanja ili tukaondokane na hii mitafaruko ya kutumia uwanja wa Chamazi kule au huku KMC. Wajenge viwanja vyao, wameonyesha uwezo mkubwa wa kuweza kukamata mioyo ya Watanzania. Mimi najua wana uwezo mkubwa wa kuwa na viwanja vyao. Kwa hiyo siku ya leo waitumie kutafakari jinsi gani maono makubwa ambayo Karume alishaanzisha kwa kuwawekea ofisi zao, sasa wanaendeleza yale maono kwa kujenga viwanja vyao, tukacheze mechi zetu kwenye viwanja vyao.
Kesho Simba wanacheza na Al Masry, najua wewe ni Yanga.
Mimi sina timu.
Okay.
Yanga oye!
Wanacheza na Al Masry kesho kutwa. Wana nafasi gani? Wewe ni kama mwana michezo, pengine wana hamu ya kwenda kucheza nusu finali, pengine kucheza na finali. Unawaambia nini watu wa Simba?
Simba mimi watashinda. Kuna lingine lote zaidi ya wao wataenda kuwashinda. Wana michezo na klabu zetu za Tanzania wameonyesha uwezo mkubwa sana katika miaka ya karibuni. Sina shaka na ushindi wao na wataiheshimisha taifa letu. Na mimi ikiwezekana nitamwambia ndugu yangu Ahmed Ali, nitakuwa pamoja naye kumtia moyo. Jambo nikitia ubani wangu kidogo pale, jambo likafanikiwa. Lakini tunazipongeza timu zetu zote kwa kweli, wanafanya kazi nzuri, wanaiheshimisha taifa letu. Lakini zaidi tunamshukuru Mheshimiwa Rais, amewaenzi na kuwatunuku kwa hamasa kubwa ambayo anawapa. Mimi nadhani hili jambo litakuwa ni ushindi wa mama tu kabisa.
Mwisho, vijana unawapa ujumbe gani Tanzania nzima kuhakikisha kwamba kwenye uchaguzi wanakuwa kama ulisema mabalozi kwa ajili ya uchaguzi, basi kuhamasisha vijana wengine kwanza kujiandikisha, lakini kujitokeza siku ya kupiga kura.
Asilimia kubwa ya wapiga kura mwaka huu watakuwa ni vijana. Vijana wana jukumu kubwa la kuhakikisha kwanza wanaboresha, wanajiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini la pili, kama kuna mmoja amejitathmini na amejiona ana uwezo wa kugombea, mimi nawahamasisha leo wakagombee nafasi za kata, nafasi za ubunge. Ili rais tayari tunaye ndani ya Chama chetu cha Mapinduzi. Sisi tutakuwa mstari wa mbele kuwasemea vijana wote wenye uwezo kwenye ngazi za kata na ngazi za ubunge, wapate tiketi kupeperusha bendera ya CCM kwenye hizo nafasi. Lakini la pili, tuna jukumu la kuhakikisha uchaguzi huu kama tulivyokuwa na salama sasa hivi na amani na umoja wa mshikamano, uchaguzi utoache hivi hivi. Kwa hiyo kazi hiyo nimewasihi sana vijana wenzangu, ni ya kwetu sisi. Tusikubali kurubuniwa, tusikubali kutumika vibaya, tusikubali kutumika na wagombea ambao hawana maslahi mapana na nchi yetu na sisi wenyewe vijana. Lakini tusikubali kutumika na wanasiasa au mtu yoyote ambaye anatoa kauli za kutuchonganisha na kuturudisha nyuma. Tulishatoka huko kwenye mambo ya ugomvi. Rais Samia ameleta maridhiano, ametuleta pamoja, ameleta siasa za utu na uungwana. Ndio maana sisi tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Mheshimiwa Rais ni kielelezo cha kazi, ni kielelezo cha utu, tunasonga naye mbele. Vijana wasiingie kwenye huo mtego, wasitumike vibaya wala wasiingie kwenye huo mtego. Kukiwa na uvunjifu wa amani kama nchi jirani zinazotuzunguka, hatutaweza kuwa na maendeleo, hatutaweza hata kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu nchi yetu. Kwa hiyo jambo, usia wangu mkubwa leo hii tunaposherehekea miaka minne, turufu nne, turufu hii ya miaka minne ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, namna bora na njema ya kuenzi haya mafanikio ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza amani ili mafanikio yale yaendelee kuwepo na tuendelee kupata mafanikio makubwa zaidi.